CCM mtashinda kwa kishindo. Kwani mnashindana na nani? Nani mnashindana naye? Hata msipofanya kampeni, CCM mnashindana na nani jamani? Tundu Lissu yuko ndani. Watanzania uwezo wa kumtoa hawana. Mahakama iko chini ya CCM, jeshi liko chini ya CCM, polisi wako chini ya CCM. Kwa nini CCM isishinde kwa kishindo? CCM mtashinda kwa kishindo, kwa sababu Watanzania hawa ni wanyonge, ni waoga, wenye hofu, hata uwezo wa kujipambania hawana. CCM mtashinda kwa kishindo. Kwani mnashindana na nani? Nani mnashindana naye? Hayupo. Vyama vya upinzani ni wanyonge, viko chini yenu. Sheria mmeikamata nyinyi, mpini mmeshika nyinyi. CCM mtashinda kwa kishindo, mutashinda tu. Hata mngetangaza tumeshinda kwa asilimia 98, nani atawauliza? Tume ya uchaguzi ni ya kwenu, usalama wa taifa ni wa kwenu, kila kitu ni cha kwenu. Mtashinda kwa kishindo. Baba yenu Clemence Mwandambo ninasema CCM mtashinda kwa kishindo, kwa sababu wa kuwazuia hayupo. Kila kitengo cha nchi ni tawi la Chama cha Mapinduzi. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Aisee, kwa kweli Watanzania wamechoka. Huyu mzee bila uoga anaendelea kuongea maneno ambayo watu wengi wanaogopa kuiongea, yeye hajali wala nini. Amezungumzia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba CCM watashinda kwa kishindo, na akauliza swali, wanashindana na nani wakati mshindani mkubwa ambaye ni Tundu Lissu wamemfunga na Watanzania hawawezi kumtoa. Bila shaka huyu mzee anaendelea na harakati zake za kujiamini, kuzungumza kile ambacho anaamini kwake ni sahihi mbele ya uongozi. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.